Shirika la Afya Duniani ni shirika la madaktari na Dr. Ndugulile ni daktari wa kusomea, kwa hiyo nadhani sifa za kitaalamu anazo na amefanya fanya kazi SADC na wapi. Kwa hiyo ni mgombea candidate mzuri, ni kiongozi, amekuwa mbunge, amekuwa waziri, amekuwa nini. Kwa hiyo sifa nadhani sifa nazo. Sisi mgombea wetu kitaalamu yuko vizuri. Sasa kikampeni mimi naamini kwamba kamati ya inayotafuta hizi kura itakuwa imejipanga. Maanake hapo mtu akosi kura kwa sababu hana sifa. Anakosa tu kura kwa sababu labda kampeni inaenda vizuri, au wakati mwingine basi ushawishi. Kila mtu sanaleta the best, analeta mtu wa kwake aliye naye ndiye anamleta mbele. Kwa hiyo na mimi naamini kwamba Tanzania tumekaa vizuri. Sasa yaliyobaki ni diplomasia kwa timu yake ile. Kwa kweli ni nchi kwa nchi, kampeni hizi ndivyo zinavyokwenda.
Tunaona kuna jumuiya za umoja wa kiuchumi wenye mlengo mmoja, mfano kama Afrika Mashariki zinawagombea kwenye Tanzania na mgombea, lakini ukizingatia pia Rwanda yupo. Hii inakuwaje pale ambapo hawakubaliani kumuunga mkono mgombea wa nchi fulani wa ukanda huo mmoja?
Huo mkanganyiko kwa upande wa Afrika Mashariki sijaupenda. Maanake sasa ni kama vile Rwanda na Tanzania mnaweza mkagawana kura pale. Maanake sasa hapa sisi nchi zote ni nchi mwanachama wa Afrika Mashariki. Sasa tena Afrika Mashariki kama ina wagombea wawili katika kinyang'anyiro hicho, inaweza ikaleta ukakasi. Inamaanisha kwamba kimsingi mwafaka haukupatikana, ndio maana tumekwenda tumegawanyika. Sasa hapo itabidi Tanzania timu yetu iwe ifanye kazi ya ziada. Lakini kwa kawaida huwa mnakubaliana. Kwa mfano mimi ambaye nimechaguliwa kwenye ngazi za kimataifa sasa, unaingia pale kama mgombea wa Afrika. Kwa hiyo sasa hawawezi kuleta tena katibu mkuu anapendekeza Waafrika wawili, mnatafuta nafasi moja, mtagawana kura. Unaona, kwa hiyo kwa kawaida unafanya kampeni, mnakwenda mmeelewana. Kama Kenya hii inabidi sasa mtu aamue. Kwa hiyo kwa kawaida huwa wanakubaliana, waheshimiwa wenyewe wanakubaliana ngazi za juu. Ngazi za marais au mawaziri husika kwamba jamani tunapeleka mtu mmoja. Hilo naweza nikasema kidogo kuna mushkeli, lakini nadhani inshallah tutavuka tu.
Kwa hatua hii ambayo tayari wameshatangaza Tanzania pamoja na Rwanda, ni kitu gani ambacho sasa kinaweza kufanyika ili Tanzania iweze kupenya kwenye nafasi hiyo?
Hapo ni umahiri wa kampeni timu yetu. Waziri wetu wa mambo ya nchi za nje anaweza akafanya fanya mambo Rwanda wakajitoa. Hakuna, kwa sababu bado kura hazijapigwa. Kwa mfano, maanake zaidi ya mtu kujitoa kama ameshakuwa mgombea hakuna tena zaidi.
Ni Profesa Anna Tibaijuka, mkurugenzi wa zamani wa shirika la maendeleo ya makazi duniani UN Habitat, akitoa uzoefu wake katika suala hili la nafasi ya ugombea wa mkurugenzi wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika, ambapo Dr. Faustine Ndugulile Mtanzania anagombea. Ivona, hebu tupatie wasifu angalau kidogo, kwani anagombea na kina nani hasa?
Haswa tuangazie wanaowania nafasi ya ukurugenzi katika ukanda huu wa Afrika ni pamoja na kama ambavyo Barwana ameainisha, Dr. Faustine Ndugulile, yeye ni Mtanzania, mtaalamu wa mashuhuri wa matibabu, mtaalamu wa afya ya umma na mwanasiasa. Lakini vile vile Dr. Ndugulile amebeba historia kubwa ya takriban miaka 20 katika maeneo hayo. Kazi zake amejikita katika nyanja za ufundi wa sera na siasa. Dr. Ndugulile pia ni mbunge na amewahi kuwa naibu waziri wa afya na waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Kesho anaingia katika uchaguzi huo wa hiyo kuwania hiyo nafasi. Tuangazie wanaogombea pia nafasi hiyo hiyo anayowania Mtanzania Ndugulile. Kuna Dr. Boureima Hama Sambo, yeye huyu ni wa Niger, ni mtaalamu wa afya ya umma na masuala ya uongozi katika ngazi ya kanda na kimataifa, lakini vile vile amehudumu kwa zaidi ya miaka 30 ya uzoefu katika kanda na kimataifa. Mbali na Dr. Sambo kutoka Ivory Coast, tunamshuhudia Dr. Ibrahima Socé Fall, huyu ni wa Senegal sasa, ambaye naye ni miongoni mwa wagombeaji. Yeye ni msomi wa masuala ya afya ya umma na mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza na pia ni kiongozi katika eneo hilo. Mbali na mgombea huyu kutoka Senegal, wagombea wengine ni pamoja na Dr. N'da Konan Michel Yao, yeye ni wa Ivory Coast. Yeye mgombea huyu ni daktari bingwa wa tiba na mbobevu katika magonjwa ya dharura.
Na mwingine ni kutoka Rwanda. Ndio katika kile barua alichokuwa akijaribu kukisema Profesa Anna Tibaijuka, pengine wangeenda kikanda. Sasa katika kanda Afrika Mashariki yuko Dr. Richard Mihigo. Yeye ni mtaalamu wa afya ya umma akishiriki programu za kudhibiti magonjwa. Ana uzoefu wa zaidi ya miaka 25 katika kubuni, kutekeleza na kutathmini programu za kudhibiti magonjwa katika ngazi za kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo kimsingi Barua, unaona wako watano na katika ukanda peke yake wa Afrika Mashariki Dr. Ndugulile na huyu wa Rwanda.
Kabisa. Hata magharibi nao pia wako au wengine wanatoka Afrika Magharibi. Kwa hiyo ni mchuano mkali kila upande, ili ushinde inawezekana. Kwa maelezo ya Profesa Tibaijuka, kwa uzoefu wake kwenye fitina za siasa, anasema inabidi kufanya maarifa mmoja ajitoe, maana vinginevyo mnapasua hizi kura mnagawana. Sasa sina hakika kati ya Tanzania na jirani yake Rwanda nani Ya, lakini matumaini ni kwamba kampeni itakuwa imefanya kazi yake vizuri.
mambo yatakuwa mazuri kesho.
Asante sana Ivona kwa uchambuzi huo.